Ili kuokoa uharibifu wa barabara unaosababishwa na maji yanayotuama barabarani. Aidha, mfereji huu umepita chini ya ardhi kutokana na mazingira ya watoto wanaosoma maeneo ya shule hii. Ujenzi huu umegharimu kiasi cha shilingi 189,717,762 na una urefu wa mita 100 ukiwa na karavati mbili, double karavati zenye kipenyo cha upana wa mita 1.2. Mradi huu umetekelezwa kwa fedha za mfuko wa barabara katika mwaka wa fedha 2017/18 ambapo mradi huu ulianza tarehe 9 mwezi wa pili 2018 na kukamilika tarehe 6 mwezi wa 4 2018. Aidha, mradi huu ni sehemu ya ujenzi wa mfereji wenye urefu wa mita 500 ambapo kila mwaka tumekuwa tukiombea bajeti, na mwaka huu wa fedha 2018 2019 tuna ujenzi wa mita 143 kwa karavati mbili ambapo ni double karavati yenye kipenyo cha mita 1.2 na tumetengewa kiasi cha milioni 180 ambapo mkandarasi ameshapatikana na anaendelea na ufuatiliaji wa makaravati. Mradi unatarajiwa kukamilika mwezi wa 3 mwaka huu 2019. Naomba kuwasilisha.
Yeah. Sawa sawa. Watu wa TARURA, sisi kwanza mmeanzishwa muda si mrefu, lakini mnajitahidi kufanya kazi yenu vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani rai yangu ni kwamba kwa sababu barabara nyingi sasa imeachiwa nyinyi ambazo mwanzo zilikuwa chini ya halmashauri, mjitahidi sana sana kuhakikisha kwamba mnapata bajeti yenu vizuri, lakini pia mnajaribu kujenga barabara nyingi ambazo zinakwenda kwa wananchi, ili wananchi wapate barabara nzuri kutoka kwenye maeneo yao, kwa mfano kwenda kwenye masoko, kwenda kwenye huduma za afya, kwenda mashuleni. Sasa msipokuwa uangalifu na mkafanya kazi vizuri, ina maana wananchi walio wengi ambao wako vijijini, ambao nyinyi ndio mmepewa hiyo dhamana, basi wanaweza wakakwama kule. Lakini kuna waendesha bodaboda kwa mfano, anategemea sana barabara ile nzuri ile ili aweze kusafirisha watu kwenda kwenye masoko, kwenda kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo mimi niendelee tu kuwatia moyo kwamba wakala ameanzishwa muda si mrefu, lakini mmeonyesha namna ambavyo mnaweza mkatusaidia sana hasa kuhakikisha kwamba barabara zinafunguka kwenye vijiji, madaraja, makalaveti, ili wananchi wasibanwe sana na shughuli kwamba hakuna barabara, kwa maana hiyo hata shughuli zao zinakuwa ni sana yao. Nimekuwa nikisema kwamba unajua barabara ni kama mishipa ya damu. Ikijifunga sehemu fulani, basi ina maana hata mwili lazima unapata madhara. Sasa mkizifungua vizuri zaidi, maana yake ni kwamba hata na shughuli za kiuchumi na kadhalika ndani ya halmashauri zinaweza zikaenda vizuri sana. Na kubwa zaidi ambalo pia tumeomba sana watu wa TARURA, mjitahidi sana kwa sababu mkoa wetu kidogo unahamasisha sana masuala ya uwekezaji. Sasa muangalie maeneo ya uwekezaji, kama kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya uwekezaji ni vyema yakafunguka, ili mwekezaji akitaka kwenda kuwekeza pale, basi awe na urahisi kwanza wa kusafirisha vifaa vya ujenzi kwenda kwenye eneo lenyewe ambalo mmempa, lakini akishamaliza kujenga basi awe pia sasa na uwezo wa kusafirisha products, bidhaa zake kutoka kwenye kiwanda chake kuja kwenye soko. Unaona? Sasa hilo nalo tusipolishikilia sana, tusipolifanyia kazi vizuri, ina maana halmashauri ya Bagamoyo mtatenga maeneo, lakini hakuna mtu atakayekuja kunania. Kwa sababu anasema sasa nitakwendaje kwenye eneo ambalo not accessible. Mjitahidi kwa kila hali, kama kuna maeneo yale mnayafungua yale, mtaona tu kwamba kweli hata wawekezaji kweli watakwenda kusaidia. Kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini mwisho pia value for money, kazi zenu ambazo mnazifanya, kwa sababu hela nyingi mnapewa. Mwanzo walikuwa wanapewa kama ni watu wa halmashauri, sasa mnapewa nyinyi watu wa TARURA, basi thamani ya fedha tuione. Thamani ya fedha ya mabarabara yetu ya makalaveti ionekane. Na madiwani wanalalamika kweli, umekuwa anapiga piga kelele kweli kweli. Jamani, barabara hii kweli, hii kweli ni ya changarawe, hii ni ya vumbi. Kwa hiyo ni lazima thamani ya fedha. Na changamoto nyingine kubwa sana kwenye barabara zenu nyingi sana za TARURA ni kwamba nyingi ni za vumbi. Barabara Ya vumbi sumu yake ni maji. Unaweza ukawa na umeweka hela nyingi sana pale, lakini kama hujaweka drainage vizuri, ina maana mtu akija kesho anaweza kufikiri kwamba wewe umeshakula pesa yake. Jenga barabara yako vizuri, weka drainage nzuri, ili maji yakija basi barabara ibaki vizuri. Bila kuwa na drainage za kutosha, maana yake ni kwamba ungejikuta kwamba unajenga barabara kwa hela nyingi, lakini mwisho wa siku barabara hiyo hiyo ikija mvua tu kidogo inakuwa imeshasombwa. Na tujitahidi sana tutumie kipindi cha kiangazi kujenga barabara zetu. Niwaambieni sana. Yes, mwenyekiti, wajenge barabara kipindi cha kiangazi. Tusisubirie kwamba bwana kipindi cha mvua hiki hapa kikija ndio mnaleta makatapila, mnaleta magreda, mnajengeeza nini. Baada ya wiki moja mvua ikija ikisomba, basi ujifichie hapa kwenye bwana tulikuwa tumejenga vizuri lakini mvua zimekuja zimenania hapa. Hapana. Unaona? Tujenge kipindi cha kiangazi vizuri, barabara zetu ziwe nzuri, zitumike vizuri, ili kusiwe kuna sababu kama kwamba jamani walisubiria subiria kipindi kile cha masika kile wakaweka pale milioni 100, mvua imekuja ndio imeondoa barabara. Hapana. Tuwe vizuri sana. Lakini mimi na imani kabisa kwamba nyinyi TARURA mpo vijana wazuri kabisa, mna taaluma zenu vizuri. Sasa tuwasaidieni wananchi walio wengi wako vijijini, wapate barabara nzuri ziwasaidie katika kujiletea maendeleo yao. Ndio tunataka hicho tu kwa kweli. Na nyinyi amshua kabisa TARURA mtaweza. Jengeni madaraja yetu makubwa, jengeni barabara zetu, ili wananchi wafaidike na jambo hilo. Otherwise watabaki na mazao, kama ni mananasi Kiwangwa, kama ni machungwa si wapi, kama nini, atashindwa kutoa mazao kwenye mashamba yao ili kuyapeleka kwenye masoko kwa sababu ya barabara. Lakini otherwise mimi hapa ninawapongeza, hii nzuri. Muone tu namna ya kuweza kuyaelekeza maji, kwa sababu kama yakija mengi pengine yanaweza yakaleta madhara kwenye sehemu fulani, lakini kama mkiyaelekeza kidogo basi mimi nadhani